Nafanya nini leo hapa?
Tuko na shuti.
Ah, kwa hiyo jua. Okay. Haya.
Asante Mheshimiwa, kwanza heshima yako, pia pole na majukumu.
Asante.
Asante. Kwanza natoa shukrani kwa niaba ya wananchi wangu wa wilaya Ikungi kwa sababu ulituahidi mambo ya moto kule Gilansonye, mambo yameshaingia kule, kwa hiyo mambo ni blue blue, tutafurahi sana ingawa haupo, lakini moyo wako uliofanya sisi bado tunaendelea kufurahi sana, tunashukuru sana. Lakini nilikuwa nataka neno moja tu kuuliza kwamba unawapa neno gani wananchi wako wa wilaya Ikungi kuhusu swala la sensa kujitokeza kwa ajili ya kuja kujiandikisha au kuja kuhesabiwa? Kwa sababu bado kuna watu wako magungumka bwana, bado kidogo akisikia hata mbunge umesema la watafurahi sana.
Kweli.
Asante sana.
Kwanza kabisa nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Ndio.
Mimi niko kwenye ziara, naendelea na ziara jimbo zima na tumekuwa karibu takriban sasa tunamaliza mwezi mzima wa ziara.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Na moja ya vitu ambavyo navifanya mimi kwenye ziara zangu, pamoja na kwamba kuhamasisha maendeleo, kuwaeleza wananchi nini bunge la bajeti safari tumejadili, wategemee nini, lakini pia tunahamasisha sensa.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba tunawaeleza wananchi, tunajaribu kuwafafanulia wananchi huko Magungu wanaposema. Mimi jana nilikuwa Igongwe.
Yeah. Asante Igongwe.
Mkutano mkubwa sana Igongwe.
Sawa sawa.
Kwa tumezungumza na wananchi, tumewaeleza faida za sensa, nini serikali ina anticipate kupata baada ya kuwa tumefanya sensa.
Ndio.
Sensa ina faida kubwa za kimsingi, za kiuchumi na kijamii.
Ndio. Asante sana.
Kwamba serikali sasa lazima tuwaelimishe wananchi wajue kwamba wakihesabiwa serikali inaweza kujua takwimu namna gani ya kudistribute ile keki ya taifa inayopatikana kulingana na idadi ya watu, kujipanga katika huduma za msingi za kijamii kama vile afya, elimu, maji, miundombinu pamoja na masuala mengine ya usafirishaji. Kwa kimsingi swala la sensa tunalichukulia umuhimu, na mimi kwenye ziara yangu imekuwa ni kipaumbele kila mikutano mzee tunahutubia habari ya sensa.
Asante sana.
Kwa hiyo ninatoa hamasa kwa wananchi wangu wawe tayari kutulia kwenye nyumba zao tarehe 23 Oktoba na ni mwezi huu wa Agosti, ili kusudi waweze kuhesabiwa, tuweze kupata actual data zitakazotuwezesha kupanga statistics za kiuchumi kwa nchi.
Wana. Asante sana mheshimiwa. Bwana Fauzia alikuwa anasema na neno moja tu niongee kwa mheshimiwa leo nimeona naye kwa sababu ulikuwa unaona tu kwenye leo live. Msanii wa Lugora huyo, msanii wako kutoka Ikungi.
Oh, asante sana, asante.
Yeah, muongea chochote.
Asante.
Mimi chochote, kwanza nashukuru sana kukutana naye.
Yeah.
Sana nashukuru, na kitu ambacho natamani kuongea naye, natamani tu kujua atatusaidiaje kuhusu wasanii wa Lugora.
Hebu nitafute huyu anajua, rafiki yangu ananijua.
Asante sana. Nadhani
Nitafute, tukae tuzungumze tuone nini cha kuwasupport. Hilo halina neno.
asante.
Sisi kazi ya kusupport wasanii ndo kazi yetu bwana.
Kweli. Mheshimiwa Elibariki Kingu, mimi kwa kweli naendelea kushukuru sana wananchi wako, sisi bado tunakukubali sana.
Sawa.
Yaani tunakukubali na tunakupenda miaka 1500. Lugora tuko bega kwa bega.
Nimeona umenigonga na kinywaji leo.
Yeah, asante sana. Nashukuru sana mheshimiwa. Asante sana na kutakia safari njema na ziara njema.
Asante sana. Asante sana bro. Asante mami.
Asante ustazi bwana, tunashukuru sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.